Tunakwenda kusikia leo ujumbe ambao Mungu anataka aseme na sisi. Utakuwa ni mwendelezo wa ujumbe ule uliopita ambao tuliuangalia wiki iliyopita kwa habari ya ukombozi wa kifalme. Sababu wiki iliyopita tuliangalia ujumbe ulikuwa na kichwa kinachosema uelewe ukombozi wa kifalme. Tuliangalia kwa kina kwamba wafalme huwa wanakomboaje, na tukasema kwamba ufalme ni mamlaka ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Na tunaposema kwa mujibu wa sheria, kwa maana gani? Ufalme wowote au mamlaka yote ambayo haipo kwa mujibu wa sheria, hiyo sio mamlaka. Kinachofanya kitu kiitwe mamlaka au kiitwe ufalme ni kwa sababu kinaongozwa na sheria. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe ni mfalme kwa sababu Mungu ana sheria ambazo ameziweka. Yaani popote ambapo kuna sheria, maanake kuna utaratibu, kuna utawala. Sehemu ambapo hakuna sheria, maana yake ni kwamba hapo hakuna utaratibu. Na ndio maana kuna hii movement ya kwamba tunafikiri kwamba sisi hatuko chini ya sheria. Sikia bana, sisi hatuko chini ya sheria. Biblia inaposema kwamba hampo chini ya sheria, inamaanisha kwamba hamko chini ya Torati. Hamko chini ya sheria ya Torati. Lakini mpo chini ya sheria ya Roho wa uzima. Maana yake kwamba tunaongozwa kwa Roho. Na Roho akikuongoza, kuna namna ambayo utakuwa utasema ule ukamilifu wa kimungu utakuwa maradufu. Maradufu, utaonekana maradufu. Yaani sehemu ambapo inatakiwa kuwaza, kutenda jambo fulani au usilitende, kwa watu ambao wanaongozwa na Roho, hata kuliwaza hilo jambo waliwaza. Yaani haiishi, inawezekana wajue matendo, tofauti ya matendo na ndani. Kuna namna ambavyo sheria inaweza kukataza usifanye jambo fulani, utaacha kulifanya, lakini ndani yako unasema una ile, unasema nikipata chance hapa ni basi tu, kwa sababu ya unajua, ushasikia mtu anasemaga kitu, ushasikia mtu anasema hivi, anasema yani wewe bahati yako nimeokoka. Yaani bahati yako nimeokoka. Ningekuwa sijaokoka, kitu ambacho ningekufanya hapa, au ungenikuta kipindi changu mimi sijaokoka, kitu ambacho ningekufanya usingesahau. Kwamba una kinachokuzuia wewe kwa sababu tu umeokoka, kwa sababu umeokolewa. Lakini kwa mtu ambaye anaongozwa na Roho hawezi kusema jambo hilo, kwa sababu sisi ambao tunaongozwa na Roho, kuna vitu hata kuviwaza, yani ukiviwaza unaona kama unakosea. Yani ile kuwaza tu kwamba yani huyu angekuwa, unaona kabisa hapa ni kosa, nakosea. Unajua wana wa Israeli ambao walikuwa wanaongozwa na Torati walikuwa wanasema wanajibidisha katika namna ya matendo, lakini wakati mwingine mioyo yao iko mbali kabisa na kile ambacho Mungu amekisema. Watu hao ni heshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali. Ina maana wanajitahidi kwa matendo waonekane wakamilifu, lakini mioyo yao inatamani kufanya vile ambavyo wanataka kufanya. Na Mungu ni Mungu aichunguzaye mioyo, kwamba tunapotaka kufanya kitu tukifanye kuanzia moyoni. Ndio maana hata utoaji kitoa kwa kushurutishwa, kifanya kitu kwa kushurutisha, sio kwa moyo kupenda. Mungu akiangalia moyo wako na kile unachokifanya akikubali. Mungu haangalii tendo, anaangalia kinachosukuma nyuma ya tendo. Kwa hiyo tuliangalia hiki kichwa, huu ujumbe ambao ulikuwa unasema uelewa ukombozi wa kifalme, na tukazungumza kwamba ukombozi wa kifalme una sheria, na ndio maana nimekuja kwenye mazungumzo hayo yote ambayo nimeyasema ni kwa sababu ya sheria, kwamba sheria katika ufalme wowote ipo, na hata ikitaka kukomboa lazima iangalie, itaangalia sheria hizi zinasemaje. Huyu mtu ameingia hapa, ameingia kwenye tatizo hili. Kwa nini ameingia kwenye tatizo hili? Kwa sababu amevunja sheria. Unajua hata mwanadamu alivyoumbwa katika ile siku ya kwanza kabisa pale Eden, alipewa maelekezo, lakini pia akapewa na sheria. Kwa hiyo sheria iliwekwa tokea mwanadamu anaumbwa. Alipoumbwa akaambiwa, akawekwa katika bustani ya Eden, asema ili ailime na kuitunza.
Alafu akaambiwa matunda ya mti ya bustani yote unaweza ukala, kasoro mti, matunda ya mti wa katikati, hayo usiale, kwa sababu siku ambayo utayala utakufa. Maana yake ni kwamba sheria iliwekwa, na tunapojua popote ambapo sheria inapowekwa, maana yake kwamba kuna nini katikati yake? Kuna adhabu. Kuna adhabu kwamba ukiivunja hiyo sheria inakuwaje? Inakuwaje? Kwa mfano ukivunja sheria inakuwaje? Sasa kuna watu ambao wanasema hatuko chini ya sheria. Sheria, kama uko chini ya sheria, uelewe kabisa kwamba yani wewe upo, hadi upo kiolela. Upo kiolela. Ili sehemu pawe na utaratibu, ili maisha yaende kwa utaratibu, lazima kuna sheria. Tofauti ya sheria ya Torati na sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho wa uzima imeandikwa ndani. Kuna vitu vitazungumza na wewe kwamba hiki sio. Ndio maana huwa anasemaga hivi. Kwa mfano kuna kitu unataka kukifanya, alafu unapata wasiwasi. Wala hata haina haja ya kumuuliza mtu. Na mtu akwambia, hivi hapa hii imekaaje? Wewe mpaka usikie ndani hiyo, sema hiyo red light, unasikia kabisa huko ndani kunazungumza, unaanza kutafuta nini? Support. Utaanza kutafuta support. Hivi bana hapa nimetokeaje? Hii iko hii. Yaani ukisikia tu kwamba kuna uzito, hebu jue ni Roho anasema na wewe. Unaanza kusema hivi nikifanya hivi kwani nitaonekanaje? Hivi hii ni mbaya kweli? Hii ni dhambi. Nisikia mtu anakuuliza hivi kwani nikifanya hivi ni dhambi? Kwani ni dhambi? Hiyo habari ya dhambi au sio dhambi imekujaje? Nani amekwambia kwamba ni dhambi au sio dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumtii Roho ndio kufuata sheria. Kwa hiyo sheria ni kitu ambacho kinazingatiwa na ufalme wowote kinapotaka kukomboa. Na tuliangalia kwa kina tukaona kwamba hata ukombozi tuliopokea ni Mungu alishughulika na jambo la kisheria, kwa sababu tuliingia katika utumwa wa dhambi, au tulistahili adhabu ya kifo kwa sababu ya kuvunja sheria. Yaani ninachotaka kusema ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na kilichosababisha mauti ingie ulimwenguni ni dhambi, ni kuvunja sheria. Sasa kama kuvunja sheria kulisababisha dhambi iingie ulimwenguni, kumnasua mwanadamu katika kifungo au utumwa wa dhambi, kitu ambacho kilichokuwa kinahitajika hapo ni jambo la kisheria, kwa sababu huyu mtu ameingia katika utumwa kwa njia ya kuvunja sheria. Ni sawa na mtu ambaye ameingia kifungoni kwa kuvunja sheria. Mtu wa namna hiyo kumtoa kifungoni, lazima kuna taratibu za kisheria zifuatwe. Aidha anaweza akatoka ndani ya gereza kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sheria ambayo imempa mmoja authority ya kutangaza msamaha. Nafikiri mnafahamu msamaha wa rais, si ndio? Mtu anaweza akawa ameingia gerezani kwa kuvunja sheria. Kwa hiyo anastahili adhabu ya kuwekwa ndani, kunyimwa uhuru. Lakini kwa sababu kuna mmoja amepewa nguvu na hiyo hiyo sheria ya kuweza akisema yeye, nimemsamehe huyu dhambi, nimemsamehe huyu mtu atoke gerezani, anapokea ule msamaha. Maana yake kwamba njia sasa ya kushughulika na huyu mtu, njia ya kuweza kumfanya huyu mtu atoke, inahitajika kitu gani? Inahitajika yule mtu aseme kwamba nimemsamehe. Kwa nini akisema mtu mwingine hawezi kutoka, kwamba bana jamani msameheni huyu atoki? Lakini akisema yule ambaye sheria imempa uhalali, maana yake ni kwamba sasa unapotaka kwenda kumtoa mtu huyu, ukitaka kushughulika kama mambo ya kisema mahakama ile kumtetea imeshindikana, unachokifanya ni nini? Unachokifanya aidha uombe neema, rehema kwa huyu ambaye amepewa mamlaka ya kuweza kumsamehe, kwa sababu hiyo ndio njia pekee.
Yaani kwa mfano leo hii kuna mtu amewekwa ndani. Alafu ikawezekana kwamba ukapata access, kwamba ukapata access, pengine Mheshimiwa Rais akatoa msamaha, ile anatoaga misamaha kwa mujibu wa sheria mara mbili kwa mwaka. Naye pia katika ile msamaha kuna namna ambavyo akaonekana kwamba anastahili, akawekwa mule, anaweza akapokea msamaha. Lakini hiyo sio sema sio njia sema umetumia njia ambayo sio halali, ndio njia halali kwa sababu yeye ana hiyo nini? Ana hiyo mamlaka. Ndivyo namna ambavyo ukombozi wa kimamlaka unafanya. Lazima uzingatie sheria na kanuni. Tuliangalia kwa kina hapo, tuliangalia Torati kwa kidogo, lakini Kristo alikuja pia kushughulika na, tuliangalia alikuja kushughulika na nini? Alikuja kushughulika na Torati. Alikuja kushughulika na ile Torati, kwa sababu Torati tuliangalia wiki iliyopita tukaona kwamba ndio ni sheria ambayo ililetwa kwa sababu ya kutokuamini kwa wana wa Israeli, kwamba badala ya kumwamini Mungu kwa vile ambavyo amewakomboa, kwa vile ambavyo amewatoa utumwani, wakazidi kumlalamikia, hatimaye Mungu akabidi awape sasa sheria, sababu sheria penye kosa lazima sheria iwepo. Tuliangalia kwa kina wiki iliyopita, na leo nataka tuendelee kidogo katika ujumbe ule ambao tumeuanza wiki iliyopita. Tutaangalia kipengele chenye kichwa kinachosema ielewe njia ya ukombozi ndani ya Torati. Ielewe njia ya ukombozi ndani ya Torati. Na nataka niseme kitu kingine pia kwa kuanza, kwamba jamani, somo hili ambalo tunalisikiliza siku ya leo na wiki iliyopita, hiki ni chakula, sema ni chakula kigumu. Unajua kuna vitu, kuna mambo mengine ukianza kuyazungumza, yani ni mambo ambayo Torati sijui akasema hiki, damu, mambo ya sheria. Mambo ya sheria ni magumu, niseme ukweli. Ni chakula ambacho kinahitaji maturity, kinahitaji mtu amekomaa fikra kuweza kuyaelewa. Kwa hiyo inawezekana unayasikiliza, unaona huyu mbona anazungumza mambo ya kisheria hapa, mambo ya sheria tushakuwa mahakamani, sheria sheria. Anazungumza mambo ya Torati, sheria ya Torati, sheria ya nini. Tuelewe kwamba kuna chakula kigumu, lakini Mungu akupe neema tu, sikiliza. Inawezekana kuna wakati itafika Na niseme kitu kingine pia, hata mimi mwenyewe kati ya mambo ambayo ninayaona sio marahisi sana kuyazungumzia, kwa sababu kwanza inawezekana yasiwe na mvuto. Hiyo tunapendaga vitu ambavyo ni halisi katika maisha yetu. Lakini vitu halisi katika maisha yetu vinaweza vikawa rahisi sana kama tutajua kanuni za mambo magumu. Unajua unapoenda shule, kwa mfano tukiendaga shule tunafundishwaga yale ma algebra, ma simultaneous equation, ma equation mbalimbali, ma vitu kana kwamba tunakuja kuya apply katika maisha. Alafu ukija kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye kazini, unakuta hayo mambo hayapo. Ukienda kazini unauliza hivi yale mambo nilikuwa nayasomea yale, my equation, ma kuderive ma formula, unajiuliza hivi yale mambo na apply vipi? Maana yake kwamba ukiweza kuya derive kule mambo magumu, ina maana huku yanakuwa marahisi. Kwa hiyo ukizoesha akili yako kwa mambo magumu, inakusaidia pia hata katika mambo marahisi inakuwa ni kidogo, inakuwa sio magumu kwako. Na ndio kitu ambacho wanachokifanya shule. Shuleni wanachokifanya, wanaichangamsha akili yako ili iweze kusema kufikiria mambo magumu, kutatua maswali. Yale maswali yale ya shuleni yanaitwa problems, ni matatizo yale. Unapoyatatua, kwa kadri ambavyo unatatua matatizo mengi, ndivyo ambavyo akili yako inakuwa active. Ukipewa jambo lolote unaweza ukalikalculate kwa uharaka. Kwa nini? Kwa sababu akili yako imezoeshwa kufahamu au kuchakata mambo magumu. Ndio maana niseme hivi, mtu ambaye amesoma katika fika level fulani, ukimleta na mtu ambaye pengine hajasoma sana, hata kama huyo hajasoma sana, Ana fedha nyingi sana. Kuna namna ambavyo hao watu wakizungumza katika aidha tatizo fulani, wakilizungumzia njia yake, kuna mmoja utaona kabisa kwamba kuna elimu inazungumza. Yaani uta experience kabisa hii kinachozungumza hapa huyu, hata kama hujaambiwa huyu amesoma, huyu haja, kuna namna fulani utaona. Inawezekana watu wakawa sawa, lakini namna watakavyo derive, unasema kuderive hiyo njia, au unajua katika shuleni tunafundishwa namna ya kuanza. Unapoanza kitu lazima uanze step hii, unakuja step hii, unakuja step hii. Sasa yule ambaye pengine haja soma, unaweza ukaona kuna namna fulani akapatia, lakini namna atakavyoanza ataweza kaanja anja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sizungumze kwamba wasiosoma kwamba hawana akili. Kila mtu ana akili katika eneo lake. Sawa sawa na iko hivi, profesa wa uchumi akija kwa mpishi anayepika vizuri chakula, sio kwamba kwa sababu yeye ni profesa wa uchumi atakuwa mpaka kwenye mambo ya mapishi yuko vizuri. Akija hapa kwenye mambo ya mapishi, huyu aliyeishia darasa la 4, darasa la 4C anaweza akamfundisha. Sasa profesa, kaa hapo, chukua kitunguu eka, chukua hiki weka. Wewe na uprofesa wako wa uchumi kwenye mambo ya jikoni hauna. Kwa kila mmoja tunategemeana. Usilete uprofesa kwenye kila kitu. Uprofesa wa uchumi ukae kwenye uchumi wako. Udaktari, kama wewe ni daktari, upeleke kwenye udaktari wako. Ndio maana napataga shida sana pale mambo ya sema elimu ya duniani tunaleta pia hata kwenye ministry. I am a doctor of nini nini, professor sijui wa nini nini. Unaleta sasa ili nini? Ukija kama unahudumia kwa mambo ya rohoni, tuone kabisa kwamba kuna namna ambavyo Mungu anakutumia katika viwango vile kwa mambo ya rohoni. Hataki kukubali kwa sababu you are a professor. Wewe ni professor, unataka ukija hapa tukuheshimu kwa sababu ya profesa yako. Tutakuheshimu hapa kwa sababu ya kile ambacho Mungu anakiachilia kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka kusema hivyo kwamba sio kana kwamba kila mmoja ni bora kwa profesa wa pengine wa mambo ya kidaktari, mambo ya kitabibu, anapeleka gari lake kwa fundi ambaye ni standard 7. Fundi analifumua fumua mpaka jamaa anawaza, hivi kweli ataweza kulifunga kweli? Ataweza kulifunga kwa sababu nini? Kwa sababu yeye amejifunza hapo, amekaa hapo. Kwa hiyo tunategemeana katika maisha. Ila nazungumzia sasa katika namna ya kuzungumza baadhi ya vitu, kuyazungumzia mambo. Kuna namna fulani ambavyo kama wote wanauelewa katika jambo moja, kuna namna ambavyo huyu ambaye akili yake imeizoesha mambo magumu inaweza ikawa ni rahisi sana katika kumanage, katika kuyazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula hiki ambacho tunakiangalia ni chakula kigumu kidogo, ili tuelewe kwamba jamani, sasa mbona anazungumza mambo magumu, lakini ndio mambo ya kiroho yameandikwa, yameletwa kwetu, yako ni katika maandiko. Sasa lazima tuyaelewe pia ili tusiumbishwe huku na huku, kwa sababu hii kitu cha ukombozi nilisema wiki iliyopita kimekuwa kikitumika kusave personal interest ya mtu. Naweza nikaja hapa nikawaambia, unajua unatakiwa ukombolewe kwenye eneo fulani, hilo eneo ili ukombolewe upate ukombozi lazima utoe sadaka, na nakutolea vifungu vya maandiko. Nakutolea vifungu vya maandiko. Unatoa sadaka ya ukombozi. Watu wanafanya. Nazungumzia kwa sababu mambo watu wanayafanya. Sasa lazima sisi tuelewe tunaposema ukombozi, kitu ambacho tumekisikia mara nyingi, Yesu ametukomboa, Yesu ametukomboa. Lakini bado tunasikia maukombozi, ukombozi wa nini, ukombozi wa nini? Ili neno ukombozi lazima tulielewe kwa kina, ili tusiumbishwe huku na huku pia. Kwa hiyo tutauona ukombozi ndani ya Torati, kwa sababu Torati pia au sheria ya Torati ambayo ilitolewa kwa mkono wa Musa, kuna vitu ambavyo iliweka sharti vikombolewe. Kwa sababu tuliangalia wiki iliyopita ukombozi, tukasema ukombozi ni ile tukio au tendo la kutoa kitu au mtu, kumtoa mtu au kitu chini ya himaya ya ugeni au utumwa na kumrejesha kwenye asili yake ya mwanzo kupitia uhalali wa kisheria. Kwamba nina Huyu mtu lazima awe ana asili yake ya mwanzo. Alipopelekwa katika hali ya utumwa, alipopelekwa ugenini au alipoenda ugenini, aidha kwa sababu ya kuvunja sheria, au alipelekwa ugenini au utumwani kwa sababu ya kuvunja sheria, au kwa sababu alijiingiza katika mkataba ambao pengine hakusoma vizuri, akasaini, akajikuta ameingia, ili umtoe sasa umrejeshe katika hali yake ya mwanzo. Kitu ambacho kilichokuwa kinahitajika, kinachohitajika ni kumkomboa. Na kumkomboa, tukaangalia wiki iliyopita, linaweza ukamkomboa mtu wa kulipa fidia ya kile ambacho pengine kinahitajika ili aweze kurejeshwa katika hali yake ya mwanzo. Sababu ukombozi lazima ni tendo la urejesho. Kurejeshwa, umekombolewa. Ulikuwa mtumwa, ulikuwa kifungoni, nimekombolewa. Kwa hiyo state ya kwanza ya kukombolewa, lazima ujue kwamba hivi mimi unaposema unanikomboa nilikuwa wapi na unanirejesha wapi? Yaani usiambiwe kukombolewa. Unapoambiwa kukombolewa, cha kwanza kabisa unaambiwa asili yako. Akamwambia Musa akawaambie wana wa Israeli kwamba atawarejesha katika ile nchi ambayo aliwaapia baba zao. Maana yake ni kwamba waelewe kwamba pale sio pale ni utumwani. Mungu, unajua wana wa Israeli walikuwa wakimlilia Mungu, Mungu awasema nini? Awaepushe, awatoe katika ile hali ya utumwa, katika ile hali ya sema ya kuteswa. Walimlilia Mungu kwa ajili ya mateso ambayo walikuwa wanapitia. Lakini solution ilikuwa ni ukombozi, kwamba watoke katika hali ya utumwa warejeshwe katika hali yao ya asili ya mwanzo, au namna ambao wanaweza wakajitawala wenyewe katika eneo lao wenyewe. Kwa hiyo tukizungumza tu pap, mtu akikwambia ukombozi, lazima kwanza aanze na your origin state, ile asili yako ya kwanza, asili yako ya mwanzo. Hiyo ndio namna ya tunaanza kuanzia hapo ukombozi, kwa sababu kuna ukombozi na kuna uhuru. Ni vitu viwili ambavyo pia ni kwamba unaweza ukawa umekombolewa sawa, umetolewa katika hali yako ya mwanzo ukarejeshwa katika hali yako ya sema ni hali yako ya utumwa, ukarejeshwa katika hali yako ya asili. Lakini hapo pia unahitaji kuwekwa huru. Ndio maana Yesu Kristo ametukomboa, lakini kinachotuweka huru ni kweli. Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ile kwamba tumekombolewa haimaanishi kwamba tumewekwa huru. Kuwekwa huru ni kitu cha mchakato, sababu uhuru ni kitu cha kwenye fikra. Ndio maana leo hii hata katika nchi zetu hizi tumekombolewa, si ndio? Tumekombolewa dhidi ya ukoloni, lakini kuna watu wanakwambia yani bora hata wakoloni wangekuwepo. Huyo mtu amekombolewa, lakini uhuru kwenye kichwa bado ana ile mentality ya kwamba wageni wakiwepo hapa wametawala ndio tutakuwa na maisha mazuri. Wapo watu nasikia mtu anaimba nyimbo bongo bahati mbaya, au anazungumza mambo ya kwamba bora wazungu wangetutawala. Watu wanazungumza mambo ya namna hiyo. Nini? Kwa sababu ya ule uhuru wa fikra. Wamekombolewa watu hao sawa, lakini bado hawajawekwa huru. Hawajawekwa huru. Kwa hiyo ukombozi, mtu akishakwambia tu neno ukombozi pap, cha kwanza kabisa lazima akwambie unatakiwa uwe wapi, asili yako ni ya wapi, asili yako ni ya wapi. Iko ni kitu cha muhimu sana. Tuliangalia wiki iliyopita hapo, lakini kwa dondoo chache nataka niseme katika somo hili ambalo tunasema ni chakula kigumu. Mungu atusaidie kwa sababu ya muda. Naona muda unakimbia afu hata hatujasogea. Kwamba ielewe njia ya ukombozi ndani ya Torati. Tunapozungumzia ukombozi, cha kwanza, hakuna ukombozi usio na njia. Kusema ukombozi, lazima kuna njia ya kuleta ukombozi. Na njia zinaweza zikawa nyingi. Zinaweza zikawa njia nyingi. Lakini njia moja ndio inaweza kuleta ukombozi wa kudumu. Kuna njia nyingine unaweza kuzitumia ukasema ukapumzishwa tu kidogo.
Lakini njia moja ndio inakuwa ndio njia ya kudumu. Njia zinaweza zikawa nyingi za kumkomboa mtu, lakini katika hizo njia nyingi kuna njia moja ambayo ndio italeta ukombozi wa kudumu. Ukombozi wa kudumu. Na njia ambayo inaleta ukombozi wa kudumu ni njia ya kutimiza matakwa ya kisheria, kwamba unapokombolewa kwa mujibu wa sheria, yaani sheria imekupa uhalali wa wewe kutoka. Hiyo ndio namna ambayo ni namna ya kudumu, kwa sababu sheria ikikupa ukombozi, maana yake ni kwamba popote ambapo mtu atataka tena kutekwa, unairejea sheria. Na ndio maana tuliangalia wiki iliyopita tukasema kwamba Mungu mwenyewe japokuwa ana mamlaka na uwezo mkubwa, alichokuwa anamshinikiza Farao ni awape ruhusa. Kwa sababu kinywa cha Farao kisiposema, yani unajua Mungu bana, yani Mungu ni wa ajabu kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo amewapa hao wanadamu mamlaka. Sema kuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, si ndio? Kwa kama amewapa mamlaka yeye akitaka kutekeleza jambo fulani lazima kinywa chake huyo mtu kiseme. Mungu haingilii kwamba bana, yani Mungu ni Mungu wa utaratibu. Alitoa mapigo yote kumshinikiza tu Farao aseme aya, nendeni, nimewaruhusu. Nimewaruhusu. Kwa sababu kama amewaruhusu, ikitokea mtu yoyote akaja akasema mfalme ameturuhusu, unamrejea mfalme, sababu mfalme ndio mamlaka ya kisheria ya kutoa uhuru. Walikaribishwa na kupewa eneo na Farao. Walipewa ile kupewa eneo ni kama walipewa citizenship, niseme tunaweza kusema hivyo, ni citizenship, walipewa utaifa, kwa sababu iko hivi mpaka Yusufu pia atawale katika Misri. Ujue inakuonyesha picha kwamba kuna namna fulani huyu mtu pia alishapewa utaifa. Unajua ni ngumu sana mtu wa taifa fulani kuja kutawala taifa hili pasipo kuweza kufanya nini? Kupewa utaifa. Inawezekana aliambiwa sasa huyu jamaa wa Kiebrania ni mtumwa wa Kiebrania. Inawezekana maandiko hajaandika kila kitu. Kabla hajapewa huo waziri mkuu, inawezekana kuna maelezo alihojiwa pale akaambiwa utakubali kwa nafasi hii, utakubali kutumikia taifa hili, utakubali kuwa ni sehemu ya sasa, ili uwe released ni lazima Farao mwenyewe aseme bana, huyu nimewapa ruhusa, ondokeni, nendeni. Na ndio maana niseme hivi, hata leo hii sisi, mimi si raia wa Tanzania. Yaani nikitoka nikienda kufanya jambo langu huko, wale kule wa taifa lingine wakiona nimefanya mambo ya ajabu, wananirudisha kwa serikali ya Tanzania, mtu wenu huyu. Maana yake nini? Maana yake kwamba mimi nimebeba identity ya hapa, identity ya Tanzania. Lakini pia kama nimeonewa huko, serikali inaweza ikanitetea kwamba bana, huyu ni mtu wetu. Kuna mambo ya waziri wa mambo ya nje, mabalozi huko watafanya namna gani, mambo ya kae sawa. Kwa hiyo hao waliingia kisheria, watatoka kwa sheria. Kwa hiyo njia ya ukombozi katika ufalme wa Mungu au katika mamlaka yote lazima izingatie sheria, ndio ukombozi wa kudumu. Sababu ukomboa kitu nje ya sheria, ndio maana unasemaga hivi, kuna watu wengine wanataka wafanye vurugu, eti wanataka wakomboe wanavodai kwamba wanataka wakomboe vitu fulani kwa kuvunja sheria. Haiwezekani. Huwezi ukakomboa kitu kwa kuvunja sheria. Hauwezi ukakikomboa kitu kwa kuvunja sheria. Sheria itakuvunja. Yaani unataka kukikomboa kitu, unatumia njia ambayo inavunja sheria. Hiyo sheria itakuvunja. Kwa sababu kila kitu kina utaratibu. Yaani sheria itakuhukumu. Hata kama utaonekana umefanikiwa leo, kuna wakati sheria itakuja itakufanya nini? Itakuhukumu. Ndivyo ambavyo ukombozi wa kifalme ulivyo. Na tukiangalia moja ya kitu ambacho nataka tukiangalie sasa, nataka tuangalie Kwenye Torati kuna njia za ukombozi ambazo zilizungumzwa, na ni muhimu tuzielewe, tuzijue na kwa nini zilitolewa hizo njia. Sababu Torati kama nilivyosema mwanzoni, nataka nizungumze katika namna ya mazungumzo tu hivi tupate kuelewa kwamba Torati ilivyoletwa, ililetwa kwa sababu hawa watu hawakuwa na imani. Na ukijaribu kuiangalia Torati, Torati imejaa hasa mambo ambayo lazima uyafanye na usipofanya yatakupata mambo gani. Sasa hii sheria pia kuna namna ambavyo ilizungumza au kuna vipengele vya namna ya kukomboa vitu. Na moja ya jambo ambalo lilizungumzwa katika Torati lilizungumza kuhusiana na ukombozi wa wazaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi. Ukombozi wa wazaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi na wa wana wa Israeli. Ni kitu ambacho kinatokea katika maandiko. Ukisoma maandiko kwenye Kutoka utakiona hiko kitu kwamba mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu ililazimika akombolewe. Yaani kama umepata mwana wa kwanza unatakiwa umkomboe. Lakini kama umepata mnyama yeyote, iwe ni mnyama wa kufugwa, mnyama wa kufugwa au wanyama wa kufugwa, umepata mnyama ule uzao wa kwanza, kama ana dosari unajua kitu kimenishangaza kweli leo. Kama ana dosari unamkomboa. Yaani kama ana dosari, ila kama hana dosari unamtoa kama sadaka ya kuteketezwa. Maana yake kwamba anauawa. Maana kwamba mnyama wa kwanza anachinjwa, anauawa. Lakini kama ana dosari au kama ni punda, kwa sababu punda hatolewi, huwezi kumtolea sadaka punda Mungu. Wale wanyama ambao sio sema kwa Mungu hakuwatemu kama ni wanaweza kuwa ni sema ni takatifu, ni sadaka takatifu. Wale Biblia inasema utawakomboa. Utawakomboa. Tena ikatoa maelekezo kabisa, utawakomboa kama ni punda, utamkomboa kwa kutoa utatoa kondoo, kwamba mnyama kwa mnyama. Kama ni mwanadamu pia ilielekezwa. Kama usema ulikuwa una mali za kutosha, ulikuwa unatakiwa utoe mwanakondoo. Lakini pia kuna kama ulikuwa huna uwezo wa kutosha, ulikuwa unatoa hua au njiwa. Lakini kilichokuwa kinahitajika ni nini? Ni sadaka ya kuchinjwa. Kwamba wale ambao unawatoa unawateketeza, wanachinjwa katika madhabahu, damu inamwagika. Alafu yule mnyama aliye na dosari, kwa sababu Mungu hataki kilicho na dosari. Kama mnyama ana dosari, uweze ukamtoa sadaka ya kuteketezwa kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo kilichotakiwa ni kwamba nini? Kilichotakiwa unasema unamkomboa. Unatakiwa umkomboe. Punda unamkomboa, mnyama kama ana dosari pia kuna namna ilielekezwa namna ya kumkomboa. Ilielekezwa namna ya kumkomboa. Tutasoma maandiko hapa. Kwa nini iliwekwa hivyo? Kwa nini iliwekwa hivyo? Na tutakuja kuona ilichokuwa inamaanisha ni nini. Hii kitu cha ukombozi katika Agano la Kale kwa habari ya wazaliwa wa kwanza. Kutoka kusoma kitabu cha Kutoka 13 kuanzia mstari wa 13, anasema kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Kisha itakuwa hapo itakapokuwa mwanzo atakapokuuliza keshoni, anasema kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema ni nini hivi, utamwambia Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo na mkono wake. Basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama. Sema kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo, ikiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wana wangu nitawakomboa. Jambo hilo litakuwa ni ishara mikononi mwako na utepe katikati ya macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo na mkono wake. Sasa nataka tuangalie kwa nini Mungu aliwataka wazaliwa wa kwanza. Ameelezea kwa sababu Mungu alisema kwamba itakuwa watoto wenu watakapokuja kuwauliza hivi, kwa nini tunatoa wazaliwa wa kwanza wa wanyama tunawachinja, lakini sisi wanadamu mtoto wa kwanza unatakiwa umkomboe kwa kutoa sadaka ya kumchinja mbadala, kwamba unamkomboa awe wako. Alitoa maelezo haya akasema kwamba kwa sababu mlipokuwa katika utumwa wa Misri, nilifikia hatua ya kupiga wazaliwa wote wa kwanza katika Misri, wazaliwa wote wa kwanza katika Misri. Lakini wazaliwa wa kwanza katika Israeli hawakufanya nini? Hawakuuawa. Hawakuuawa. Sasa kwa nini hawakuuawa? Hapo tuelewe hapo kwanza, swali la kwanza, kwa nini hawakuuawa wazaliwa wa kwanza katika Misri? Ukisoma katika maandiko utagundua kwamba Mungu alitoa maelekezo kwa habari ya mwanakondoo wa Pasaka, kwamba kabla ya kuwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri alitoa maelekezo ya wana wa Israeli kila nyumba wachinje mwanakondoo. Alafu wakishamchinja ile damu wapake katika miimo ya mlango, wapake katika miimo ya mlango au katika kuta za juu ya milango yao, wapake ile damu. Alafu yule kondoo wamle, yule kusema ile mwanakondoo wa Pasaka. Na yule malaika ambaye alitumwa kwa ajili ya kuweza kutekeleza hilo agizo ambalo Mungu alitaka kulifanya katika Israeli, aliposhuka kila nyumba aliyokuta kuna damu imepakwa ya mwanakondoo, hiyo nyumba aliiruka. Maana kwamba kutekeleza kile ambacho amepaswa kukitekeleza. Sasa hii inamaanisha nini? Ina maana kwamba the moment ambapo walifanya ile tukio iliwafanya wale wazaliwa wa kwanza wa wanyama, wazaliwa wa kwanza wa wanadamu kuwa ni mali ya Mungu. Kuwa ni mali ya Mungu. Kwa hiyo maana yake kwamba ukitaka sasa awe wa kwako lazima umkomboe, kwa sababu kumkomboa sawa, huyu ni wa kwangu. Yaani kusema kwa asili huyu ni mwanangu, si ndio? Lakini Mungu amemfanya wa kwake. Kwa nini alimfanya wa kwake? Kwa sababu ya ile moment alipokuwa anapiga wazaliwa wote wa kwanza, ilimlazimu kwanza hawa wafanye wa kwake, ili malaika akishuka jua hawa wa Bwana, hawa wa Bwana, hawa wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wamelitii neno la Bwana. Kwa nini wamelitii neno la Bwana? Kwa sababu kusema, unajua iko hivi, ile damu ile kumiminika damu na kadhalika na kadhalika. Kile walichokifanya pale ni kutii lile agizo. Kwa kilichowaokoa ni kwa sababu ya ile damu. Ile damu ambayo Mungu aliwaelekeza wa. Kwa hiyo kinachoangaliwa pale ni ile kumwamini Mungu, kwamba Mungu aliwapa maelekezo wakafanya kile kitu walichokifanya. Kwa sababu hebu kwa logic ya kawaida hivi damu ile ambayo imeipaka pale ya mwanakondoo, kwa logic ya kawaida unafikiri kitu logic hapo ni logic ni kufata maelekezo. Walipopata maelekezo, ina maana kwamba hawa watu walikuwa na imani kwamba kwa kufanya kile ambacho Mungu aliwaelekeza watapokea uponyaji. Watapokea uponyaji. Na hata sisi tunapozungumza kwa habari ya damu ya Yesu ni kitu cha kiimani. Ni kitu cha imani kwamba kile alichokifanya Yesu Kristo kwa kumtii baba yake, tunaiamini damu ya Yesu Sio damu ambayo tunaweza tukaishika, ni kwa njia ya imani. Kwa hiyo hawa watu kwa kuamini kile ambacho Mungu aliwaelekeza wakafanyika ni sasa, ili kuwakomboa warudi kwako, wawe ni wa kwako, ilazimu utoe fidia. Ilazimu utoe fidia. Na niseme hivi, Mungu hakutaka hao watu pengine watoe fidia kuwakomboa. Nazungumza hii, nazungumza kwa sababu gani? Kwa sababu Torati ilivyokuja, Torati ilikuja kwa sababu ya makosa. Kwamba Mungu alipowakomboa ilikuwa ni wake wawe wake milele. Lakini kwa sababu ya hao watu walijidai kuenenda katika namna ya kwao, kuenenda katika njia za kwao, Mungu akawataka sasa wajikomboe, kwa sababu nyinyi si mmeamua kutembea kwa matendo yenu, na kile ambacho nimekifanya kikanipa uhalali wa nyinyi kuwa wangu, lazima mjikomboe, mtajikomboa kwa njia ya matendo yenu. Na moja ya tendo hilo ni kuwakomboa hata watoto wao, kwa sababu maana kwamba walistahili hukumu katika Misri, walistahili kifo katika Misri, lakini nikawafanya wa kwangu. Sasa kwa sababu nyie mnafikiri kwa matendo yenu, kwa njia zenu, na kwa kuitii, kwa kusema kwa kuenenda katika njia zenu mnaweza, inabidi sasa hao watoto hawa wa kwanza ambao walistahili kifo pia tokea kule, wale ambao wale wa Misri inabidi mwakomboe. Sasa ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wakapewa amri ya kuwakomboa wanyama na wanadamu. Hiyo ni sheria ya Torati. Ilikuwa ni sheria ambayo ni ngumu kweli kweli. Mtoto wa kwanza lazima ukatoe sadaka ya kumkomboa, ili awe ni wa kwako. Usipomkomboa sio wa kwako, sio wa kwako. Na usipomkomboa pia ni kosa, kwa sababu lazima umkomboe. Kwa sababu nini? Kwa sababu tayari nyie mmesha sema mnaweza kutembea katika njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema hili somo kidogo ni somo ambalo ni gumu. Kitabu cha Hesabu 18 18 17 kuanzia mstari wa 17 sema, lakini mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe au mzaliwa wa kwanza wa kondoo au mzaliwa wa kwanza wa mbuzi hutawakomboa hao, maana ni watakatifu wao. Utanyunyiza damu zao katika madhabahu na kuyateketeza mafuta yao kwa sadaka iliyosogezwa kwa moto, iwe harufu ya kupendeza. Kuna wanyama ambao hawakutakiwa wa jamani, hii ni vitu ambavyo havina nini, lakini naomba tu tuelewe. Kuna wanyama ambao Mungu alisema hao hawatakombolewa: mbuzi, kondoo na ndama au ng'ombe. Hao hawatakombolewa, hao unawatoa sadaka moja kwa moja ya kuteketezwa, unawachinja. Lakini wale ambao hawafai, wenye dosari, mnyama wa kwanza ana kilema au ana dosari ya kiafya, huyo unatakiwa unamuuza. Kuna namna maelekezo yalitolewa, alafu ukishamuuza kuna percentage unaongezea. Lakini kama ni punda, akasema kwamba huyo utatoa kondoo mbadala wake, au kama utashindwa kutoa kondoo inabidi umsema umnyonge, sio unaenda kumtoa sadaka, unamuua. Kwa njia ya ukombozi katika Agano la Kale au katika Torati ilikuwa ni kwa sababu hao watu walikuwa hawamwamini Mungu. Kwa Mungu akaweka utaratibu kwamba unajikomboa kutoka kwake. Yaani tofauti ya ukombozi ambao Mungu aliufanya yeye kuwatoa wana wa Israeli kwenda kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi, kwa ile kuwatoa Misri aliwafanya wa kwake. Lakini Torati inachofundisha ni nini? Torati inafundisha kwamba unajikomboa kutoka mikononi mwa Mungu, kwa sababu tayari mlishavunja sheria. Kuna namna fulani mmevunja. Kwa hiyo Torati, ukombozi ndani ya Torati, ukitekeleza ile Torati, maana yake ni kwamba unasema unatimiliza Yale ambayo yanatakiwa wewe sasa uweze kusimama mwenyewe, kujitetea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Torati, ukombozi ndani ya Torati jamani, ukombozi ndani ya Torati ni ukombozi ambao sio wa kukufanya umkaribie Mungu. Sio wa kufanya umkaribie Mungu. Ni ukombozi ambao unakuweka huru, unawekwa huru ili uweze sasa kutembea katika hiyo Torati, uweze kutembea katika hiyo sheria, katika hiyo sheria. Yesu mwenyewe, Yesu alitolewa sadaka ya ukombozi kwa sababu Yesu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Mariam na Yusufu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikombolewa kama mzaliwa wa kwanza. Alikombolewa kutolewa sadaka ya ukombozi kwa tamaduni za kwa sababu aliitimiza sheria yote. Unajua kuitimiza sheria yote, maana kwamba zile taratibu zote za sheria alizifuata. Alizifuata. Sasa unajua ukisema Yesu alikombolewa, hii kitu ambacho kinaweza Yesu alikombolewa na nini? Unaweza ukajiuliza, Yesu alikombolewa. Yesu aliitimiza sheria yote. Aliitimiza. Kwa hiyo zile taratibu zote za kisheria alizifuata. Sadaka ya ukombozi Yesu alitolewa. Sababu alikuwa anatoa ni mzazi. Alikuwa anatoa mzazi ili kwamba mwanae ammiliki. Ammiliki. Nyie si mmesema mnaweza mkasimama wenyewe. Sasa ukitaka kutoka mzaliwa wako wa kwanza ambaye alistahili kufa kutokea kule Misri, ukitaka awe halali kwako, lazima umkomboe. Kwa hiyo tukiangalia ukombozi ambao unaelekezwa na Torati, kuna namna ambavyo tutakuwa tunakosea, sababu Torati ilikuwa inamkomboa mtu, ilikuwa inamkomboa, yani ukombozi ambao ulielekezwa katika Torati ni ili mtu arudi katika ile hali yake ya kimaamuzi binafsi. Lakini Mungu wakati anawakomboa wana wa Israeli Misri, aliwakomboa ili wawe wa kwake. Sema aliwakomboa ili wawe wa kwake, kwa sababu tokea mwanzoni Mungu alishamwaidia Ibrahim kwa habari ya uzao ule ambao Mungu alisema ni uzao ule, ni uzao ambao atajitwalia kwa ajili ya kusema kuja kulithibitisha agano. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaita watu wake na walikuwa ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie hapa kitu kimoja. Kuna kitu kingine ambacho lazima tukielewe hapa tunapomalizia, kwamba Yesu Kristo anatukomboa. Tunasema kuna andiko fulani linasema kwamba Yesu alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Yesu alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Ushasikia hiyo andiko eh? Kwamba sisi tumekombolewa mbali na laana ya Torati. Na Yohana 1:17 anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Na tunajua kwamba Torati ilivyotolewa kwa mkono wa Musa iliwahusu wana wa Israeli peke yao, iliwahusu Wayahudi peke yao. Sababu Wayahudi au wana wa Israeli ndio waliingia hilo agano na Mungu. Ina maana waliingia agano na Mungu ambao lilizaa sheria ya Torati. Na ile sheria ya Torati ikawa ndio mwiba kwao, kwa sababu Mungu yani mpango wa Mungu haukuwa ni kusema nini kuleta Torati. Hiyo Torati ilikuja kwa sababu ya hao watu hawakuamini. Na kwa hiyo akaingia agano nao ambalo hilo agano liliwataka waenende kwa njia ya sheria. Waenende kwa njia wajikomboe kwa kupitia sheria. Sheria. Sasa ukombozi ambao Mungu anaufanya kwa kuibatilisha hii sheria.
Tuelewe kwamba ni ukombozi ambao ulikuwa unaihusu nyumba ya Israeli peke yake. Yaani ukombozi ambao ulisababisha au ukombozi ambao uliletwa na Yesu Kristo kwa kuibatilisha sheria ya Torati. Ni ukombozi ambao ulikuwa unashughulika na wale ambao walikuwa chini ya kongwa la Torati. Kwa sababu Torati haikuwazungumzia mataifa hata mmoja. Yaani mimi na wewe haikuwa imetupa maelekezo kwamba watakuwa mkomboe mzaliwa wa kwanza kwa kutoa hivi, utakiwa si kufanya hivi kwa kutoa hivi. Hiyo hailikuwa haijaelekeza kwa watu wa mataifa. Ilikuwa imeelekeza kwa wale ambao Musa alitumwa kwao, alikuwa ni mjumbe kwao. Kwa hiyo Yesu anaposema ametukomboa, sio kitabu cha Wagalatia 3:15 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Hiyo imeandikwa wapi? Imeandikwa katika Torati. Lakini pia alifanywa laana kwa ajili yetu. Alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa alipoishughulikia ile hati ya mashtaka pale Golgotha, tuelewe kwamba aliwafungua wakina nani? Wale ambao walikuwa chini ya utumwa wa Torati. Ndio maana nikasema wiki iliyopita kwamba hata Yesu mwenyewe alisema kwamba sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli waliofanya nini? Waliopotea. Hilo andiko ukilisomaga lilikuwa linanipa ukakasi kweli. Na maana akasema hivi Yesu, kumbe sisi haituhusu. Tena yule Msamaria akasema jamani, hata mbwa huwa wanaokota makombo katika meza za bwana zao. Yule Msamaria akasema ina maana sisi ni mbwa yani. Kumbe Yesu alibidi ashughulike kwanza na ile hati ya mashtaka, ashughulike na kile kitu ambacho wana wa Israeli walikileta, kwa sababu kile kitu asingeshughulika nacho kingekuwa ni valid, yaani kingekuwa kiko hai. Maana yake ni kwamba hata sisi wa mataifa ndio tungekuwa mbali zaidi, kwa sababu kile pale kwanza kiliwapa hao watu. Unajua Mungu aliingia nao mkataba kwamba watajikomboa, nyie ni watu wangu, lakini sharti ya kujikomboa mtajikomboa, wasema mtajikomboa kwa matendo yenu, kwa namna ya kwenda kwenu, kwa matendo yenu. Maana kwamba sasa ile kutengua Torati, kutengua ile hati, maana kwamba kulifanya hata sisi watu wa mataifa tuweze kuwa ni sehemu ya watu wa Mungu kwa njia ya imani. Kwa sababu ule mkataba, unajua kwa mfano mtu akiingia na mkataba na mtu fulani kwamba bana mimi nitafanya kazi na kampuni hii. Maana kampuni ambao wewe hujapata huo mkataba kuingia pale huwezi ukaingia. Lazima ule mkataba kwanza ukishavunjwa tu pale. Alafu ukishavunjwa tu ule mkataba, maana yake ni kwamba kuna masharti yakiwekwa, masharti mapya, wewe unaweza ukapata nafasi. Unaweza ukapata nafasi. Kwa sababu kama Mungu aliingia mkataba, unajua kuna mfano ambao tutakuja kuangalia baadaye huku. Kuna yule ambaye yule mtu aliandaa karamu. Sema akawaita wale ambao wamealikwa, waalikwa, alafu hawakuja, si ndio? Walivyokataa kuja, akatuma, sema akatuma wanajeshi wakaenda ukisoma Mathayo na Luka tofauti. Ila Mathayo akasema kwamba Mathayo akasema kwamba akatuma watu wakaenda wakawasambaratisha wale ambao wamealikwa, alafu wakaingia katika njia panda, wakawaita, wakawalika watu ambao wasema wema kwa waovu waje, wakaingia katika ile karamu. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba tunapozungumzia ukombozi ambao aliufanya Yesu Kristo, Yesu alikomboa nyumba ya Israeli kwa kuifuta ile hati au kwa kuitimiliza madai ya ile hati. Maana ni kwamba ile hati ikawa ni invalid. Sasa hii ilitengeneza nini? Ilitengeneza mazingira ya sisi kuweza kufanya nini? Kuweza kukubalika Kubalika mbele za Mungu. Na katika hili naomba nisome kitu kimoja hapa afu tutaendelea. Naona muda usha. Anasema kwa maana Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kuna rules hapa zinabadilika. Hukumu ndiyo hii. Katika Agano la Kale au katika Torati, hukumu, kila kosa lilikuwa lina hukumu. Kila kosa lilikuwa lina hukumu. Ukifanya jambo hili hukumu ni hii. Ukifanya jambo hili hukumu ni hii. Lakini katika Agano Jipya, katika Yesu Kristo, anasema na hii ndiyo hukumu, kwa kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kutomwamini Yesu Kristo, kutokumwamini Yesu Kristo pekee, huko ndo kutawafanya watu wahukumiwe. Kutawafanya watu wahukumiwe kwa sababu hawakumkubali mwana wa pekee wa Mungu. Sema kwa sababu hawakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Torati ilikuwa kila kosa lina hukumu yake, kila jambo lina hukumu yake. Lakini katika hili, katika Agano Jipya, Mungu hakumtuma mwana ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini katika Musa, Mungu alimtuma Musa akawakomboe wana wa Israeli, lakini katikati yao, kwa sababu ya shingo ngumu, kwa sababu ya kutokuamini kwao, ikasababisha hati ya mashtaka ikaletwa, ambayo hiyo hati ndani yake kulikuwa kuna hukumu. Sasa kila sheria inapokuja, kila sheria lazima ndani yake kuwe na hukumu. Sheria ya Roho wa uzima, hukumu ni moja tu, kutokuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Lakini katika sheria ya Torati kila jambo lina sheria ya Torati inatangaza kwa habari ya sema, kwa habari ya laana. Inatangaza kwa habari ya laana na njia ya baraka. Lakini katika sheria ya Roho wa uzima inatangaza baraka, lakini pia inatangaza uzima, lakini pia inatangaza msamaha na ondoleo la dhambi. Huku penye dhambi panatangazwa hukumu. Penye dhambi kwa njia ya matendo panatangazwa hukumu. Lakini huku penye dhambi kwa njia ya matendo panatangazwa msamaha. Kwa hiyo kuna utofauti. Torati haiwezi ikakupa ukombozi. Torati haiwezi ikakupa ukombozi. Kijikomboa kupitia Torati maana yake kwamba unajitoa chini ya Mungu. Unajitoa chini ya Mungu. Katika Kristo Yesu tunanunuliwa. Sema kwa maana mlinunuliwa kwa damu ya thamani. Mlinunuliwa msipate kuwa watumwa wa wanadamu, si ndio? Mlinunuliwa kwa thamani. Kwa tumenunuliwa, tumefanywa kuwa watoto wake. Sisi ni wana wa Mungu. Torati inakuweka mbali na Mungu ili ujikomboe kwa matendo yako, ili utembee mwenyewe kwa matendo ya hiyo sheria. Lakini neema kwa njia, kwa sababu unajua niseme hivi, sisi watu wa mataifa, kitu ambacho tunatakiwa tukielewe ni kwamba tumekombolewa, ile ni neema moja kwa moja, kwa sababu mwanzoni sisi kwanza kwenye ile agano la kwanza hatukuwepo. Kule mwanzoni sisi hapakuwa panatuhusu kabisa. Lakini huku sisi tumeingia kwa kustahilishwa kwa neema. Tumeingia kwa neema. Sasa ile neema Tunasema sisi tumekombolewa kwa neema. Kwenye kitabu cha asema neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Hapo kwenye kitabu cha Tito 2:11 anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo sisi kinachotufanya kuokolewa ni neema. Ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndio ime. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kuna siku nitakuja kukizungumza hapa kwa habari ya wana wa Israeli. Unajua wana wa Israeli, niseme ukweli, tunaweza tukawatafsiri katika namna ambavyo tunawatafsiri. Pengine ni watu wenye shingo ngumu, pengine ni watu wenye nini, kulingana na maandiko ambavyo yanavyosema. Lakini kuna kitu ambacho lazima tukielewe. Kama sisi ambao tumeokolewa kwa neema, moja ya kitu ambacho tunatakiwa tukifanye pia wale jamani, kuwaombea. Ni kuwaombea kwa sababu yani wale wamepitia yale waliopitia, na kwa kukosea kwao sisi tukafanya nini? Tukapokea ile neema. Yaani kuna makosa wao yamekuwa, makosa yao yamekuwa sisi tumepata ile nini? Advantage. Kitu ambacho tunaweza wakifanya sasa hivi wale jamaa ni kuwaombea, sio kuwaombea kuwabariki, ni kuwaombea. Unajua hata Paulo mwenyewe alisema kwamba ninawaombea ndugu zangu wapate kuamini. Kama kuna kitu ambacho tunaweza kukifanya, kuomba kwa ajili ya wale jamaa ndugu zetu katika Ibrahim, wale ni kwa namna ya asili, ni kuomba wapate kumwamini Yesu Kristo. Wapate kumwamini Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo ndio njia pekee. Kwa sababu kwa njia ya Torati hawawezi wakajiokoa, hawawezi. Sawa, wanafuata Torati, Wayahudi wanafuata Torati. Lakini kitu ambacho kitawaweka huru, unajua kuna mtu ambaye unaweza kaona anajitahidi katika njia ambayo hii haimpi matokeo. Unajua mtu anaweza kafungua kitu akafanya jambo, hii jambo analifanya ili aliweze kumpa matokeo. Unaangalia sasa namna ya kumsaidia ni namna tu ya kuweza kuomba Mungu, hebu huyu mtu msaidie apate kuelewa. Wanajitihada kwenye maukuta yale, wanaenda kujisugua wakiamini pale ndio mahali patakatifu. Lazima tuombe Mungu, Mungu pia awasaidie wapate kufanya nini? Wapate kumwamini Kristo, kwamba katika yeye wamepokea msamaha wa dhambi. Hayo masadaka ya ukombozi, kujikomboa, sijui kufanya vitu kadhaa kadhaa ambavyo wameelekezwa, haviwezi vikawapa sema haki mbele za Mungu. Kwa sababu haki ya Mungu imefunuliwa kwa njia ya Kristo. Kwamba ndani ya Kristo Yesu tunapokea, sema tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pa Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Sasa sijajua kama siku hizo wanatoa yale ma sacrifice yale ya kuchinja chinja, sijajua, sijafuatilia. Lakini sheria ya Torati kuifuata ni ngumu. Kujikomboa kwa njia ya Torati ni kugumu sana. Sasa Mungu alielekeza yale mambo yote katika Torati akiwa anamrifaa Yesu Kristo katika namna ya sema, katika namna ya kinabii. Ile kutoa sadaka ya kuchinja, utamtoa mzaliwa wa kwanza, utachinja hiki, utachinja hiki. Ile namna yote ilikuwa inaonesha ni nini? Ilikuwa inaonesha katika namna ya kinabii, katika namna ya lugha ya picha kwamba Yesu Kristo atatolewa sadaka kwa ajili yenu ili apate fanya nini? Apate kuleta ukombozi wa kudumu. Kwa hiyo Torati imejaa, sema ni kivuli cha yale ambayo nini yatakayokuja, ambayo yalishakuja kwa njia ya Yesu Kristo. Ni lugha ya picha. Unajua na unabii wa zamani katika hata katika zama hizi inaweza katokea pia mtu akapokea unabii akafanya jambo la ishara. Paulo wakati anakaribia kwenda kukamatwa na Warumi, kuna mmoja nabii Agabo alijifunga mshipi, alafu akasema kwamba kuna mtu ambaye tuko naye leo hii, akienda sehemu fulani ataenda kukamatwa. Akajifunga mshipi kwenye Kwenye kiuno na kwenye mikono nafikiri. Ilikuwa ni lugha ya picha. Sasa nimesema mambo haya kwa maana gani? Kwa maana kwamba tukiangalia Torati, ukombozi katika Torati, lazima tumuone Yesu. Tumuone Yesu. Sadaka ya ukombozi, sadaka ya utakaso, yote Yesu. Yesu ndio sadaka yetu ambayo ilitolewa kwa ajili ya ukombozi. Mwanakondoo wa Pasaka haikuwa ni sehemu ya Torati, sababu Torati ilikuwa bado haijatolewa. Lakini tunapomzungumzia mwanakondoo wa Pasaka, ilikuwa ni kabla ya Torati. Ina maana mwanakondoo wa Pasaka aliyetolewa ili wale wana wa Israeli wazaliwa wa kwanza na nyumba nzima iwekwe huru, ilikuwa ni kabla ya Torati. Sasa tunapoangalia yule mwanakondoo wa Pasaka aliyechinjwa akawa usema ile nyumba za wana wa Israeli zikakombolewa, maana yake ni kwamba hata sisi Yesu Kristo alipochinjwa msalabani kwa damu yake sisi tunakuwa salama. Kwamba katika nchi ya Misri ilistahili kilio, si ndio? Kilio kilistahili katika kila familia. Lakini hawa walipokea, sema ukombozi, walipokea rehema kwa sababu ya ile damu. Ile damu. Kwa Mungu atusaidie sana jamani, tunapoangalia Torati tuweze kuelewa kwamba Torati haiwezi, hakuna masharti ya mwili tunaweza tukayafanya yakatu. Ndio maana kuna sadaka za ukombozi hizi tuachane nazo, sadaka za utakaso tuachane nazo, sio kuna masharti ya vyakula, kuna masharti ya namna ya kuvaa, namna ya mwenendo. Katika Agano Jipya ndani ya Yesu Kristo, sheria inatuongoza, sheria ya Roho wa uzima, sheria hiyo inazungumza na sisi ndani. Kuna vitu utaviacha mwenyewe, sio kwa sababu umeambiwa au kwa sababu kuna namna fulani umelazimishwa. Unaweza ukaambiwa lakini usielewe. Ukaambiwa bwana, acha kitu hiki kitakusababishia hivi. Ukaisikia tu alafu ukaendelea. Alafu inafika tu point ndani kuna ukemea. Kila ukitaka kufanya unaona kwamba yani nikifanya hivi nitavuruga. Ndio namna ambavyo Mungu anabadilisha kuanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake hili, lakini kitu ambacho kikubwa ambacho nilikuwa nachotaka kukiona kwamba au nachotaka tukiona ni kwamba Torati kwanza ilikuwa ituhusu. Torati ilikuwa ni picha ya yale ambayo Mungu alitaka kuyafanya kwa njia ya Yesu Kristo, lakini pia Torati kujikomboa kwa njia ya Torati kulikuwa kuna kufanya utoke mikononi mwa Mungu, alafu uwe independent. Uwe independent. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni chakula kigumu, ni kitu ambacho hata mwenyewe sikuwa natamani kweli kukisema, kwa sababu ni mambo ambayo kidogo yanahitaji ukomavu, lakini Mungu atusaidie tunaposoma maandiko. Maandiko yote tunapoyasoma kuna hekima ya Mungu imefichika ndani yake. Hekima ya Mungu lazima itulete katika nini? Katika namna ambavyo Mungu alitukomboa. Lazima itulete katika neema, itulete katika msamaha, itulete katika Yesu Kristo. Sababu Yesu Kristo ndio hekima ya Mungu. Ukiangalia Torati umuone Yesu. Ukiangalia maandiko uone namna ambavyo yale maandiko yanarelate na kile alichokifanya Yesu. Ukiona unaona tofauti, maana kwamba hauipati ile hekima ya Mungu. Sababu hekima ya Mungu imefichika ndani ya Kristo. Ukiona damu inatolewa, umuone Yesu kwamba alitolewa kwa damu. Kwa damu ya Yesu tulipokea msamaha. Ukiona Mungu watu wanafanya makosa alafu anawavumilia, unamuona Yesu kwamba kwa njia ya Yesu Kristo tunavumiliwa. Kwa sababu kwa njia ya matendo haiwezekani. Yaani toka mwanzo Mungu ni kwa sababu tu ya neema yake. Ingekuwa Mungu sio mwenye neema, hii dunia isingekuwepo. Angeifutilia mbali. Na unasema alishaazimu wakati wa Nuhu kufanya nini? Kufutilia mbali. Lakini kuna mmoja tu akaangalia akapata neema. Nuhu akapata neema machoni pake. Kwa sababu ya neema ya Mungu Nuhu akabaki. Kama si neema ya Mungu tusingekuwa hivi. Neema ni kustahilishwa pasipo kuwa na vigezo. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya kusema na sisi siku ya leo. Natambua kwamba hatuwezi kujikomboa wenyewe kwa njia ya sheria ya Torati, kwa Sababu kwanza torati ulileta kwa sababu ya wana nyumba ya Israeli, lakini pia torati inatufanya kuwa mbali na wewe, kwamba tutoke mbali na wewe tujitegemee wenyewe. Lakini sheria ya Roho wa uzima inatuleta karibu na wewe kwa kutufanya tusaidiwe na wewe. Tunakushukuru kwa sababu kwako upo msaada. Msaada ni huu ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yetu anatusaidia katika mambo yote. Tukufu na heshima Baba na kurudishia wewe Mfalme kwa ajili ya neno lako hili. Asante Mfalme kwa sababu unatuwazia mawazo mema. Tukufu na heshima na kurudishia wewe katika jina la Yesu nimeomba, amen. Zawadi.